Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika runinga ya Mwanzo, ambapo hii leo tuko na mgeni ambaye atakuwa akitufafanulia mengi zaidi kuhusiana na mfungo wa Ramadhan na vilevile sherehe za Idd ul Fitr, ambapo hii leo nimebahatika kuwa na Daktari Hassan Kinyua Omar ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu katika kitengo cha dini na vilevile kisaikolojia. Na hujambo sana Bwana Kinyua.
Sijambo.
Nashukuru sana kwa kuitikia mwito na kufika katika studio zetu.
Asante. Asante sana.
Na moja kwa moja tu tuko katika mfungo wa Ramadhan, na pengine kuna baadhi ya watu pengine hawalifahamu. Je, Ramadhan ni nini?
Kwanza nawashukuru nyinyi kutoka Mwanzo TV kwa kuweza kunialika, na Mungu awabariki sana. Naona mko mahali pazuri sana katika jiji la Nairobi, katika mitaa mizuri zaidi. Tukiingia katika kueleza mwezi Ramadhan ni nini. Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Unajua kalenda ya Kiislamu inaenda kwa namna ingine kuliko vile kalenda ya Gregoria inaenda. Inaitwa Hijiria. Tunaanza mwezi wa kwanza ni Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka tunafika katika Ramadhan. Sasa Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, na uliitwa Ramadhan kwa sababu Ramadhan ni mawe yenye kuwaka moto, kwa sababu wakati Ramadhan ikija kufaradhiwa wakati ule ilikuwa ni nchi kuna joto lingi sana, mawe ukanyagajiwe leza kuchoma, ndio ikaitwa Ramadhan. Lakini ukiangalia kimisimu ubadilika, mara nyingine inakuja katika wakati wa baridi, lakini ikifaradhiwa mwanzo ilikuwa ni katika mwezi ambao kwamba una jua kali sana, mawe yakiwa moto sana, ndio ikaitwa Ramadhan.
So pengine unaweza tupatie pengine vipengele vya Ramadhani, sijui ina vipengele vingapi hiyo Ramadhani?
Ramadhan ina vipengele ama vigawanyo vitatu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia awwaluhu rahma wa awsatu maghfira wa akhiru itqun minan nar. Kwa kuwa mwanzo wa Ramadhan ni rahma, zile siku 10 za mwanzo, na zile siku za katikati kutoka tarehe 21 mpaka kutoka 11 mpaka 20 ni mwezi, ni 10 la rahma. Waislamu wenyewe ita 10 la rahma, wengine wanasema kigawanyo, wengine wanaita vipengele, lakini wengi wanapenda kuita 10 sababu ni siku 10 zile. Alafu ya tatu ni itqun minan nar, ndio hii tuko ndani yake sasa, 10 la kuachwa na moto. Maana mwanzo Mungu alikuhurumia akakupa rahma, katikati yake na ukazidi kuleta msamaha. Sasa tuamini hili 10 la mwisho Mungu anatuacha na moto, maana sisi hatutaingia motoni kabisa, sisi na wazazi wetu na watoto wetu na wale ambao kwamba wanahusiana na sisi.
Hii mfungo wa Ramadhani nani na nani anafaa kuliheshimu ama kulifuatilia?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi ambao kwamba mmeamini. Kwa hivyo moyote aloamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhiwa kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa walikuwa kabla yenu, yani wale watu wa Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Yesu walifaradhiwa funga kabla ya Waislamu. Kwa nini? La'allakum tattakun, ili upate kumcha Mwenyezi Mungu. Ukiwa umefunga ndugu yangu, ili hii ya Waislamu, unajua kuna dini zingine pia ufunga, lakini unakuta labda ni Ijumaa peke yake, ama mtu ni nyama hali, ama kama mtu lenye chapati 10 anakula 5, yeye mwenyewe anajijua, utakuta mwili hauwi na dhiki. Lakini ukifunga Ramadhan, nakwambia ikifika kama saa 4, saa 5, kwanza saa 5 ifike saa 8, mishipa yote huwa imelala. Hata kwa mfano ukafika kwenye chumba fulani ukamkuta mtu yuko uchi, hakuna kitakachosimama kwenye mwili wako unless wewe ni abnormal. Lakini ukiwa normal, mishipa huwa haina kitu. Na unajua sasa ni siku 30. Kwa hivyo siku ya kwanza mishipa inaweza kuwa ya kubali kubali. Siku ya ikifika tarehe 10 nakwambia mtu hujisikia mwepesi sana. Kama mimi nakumbuka Ramadhani ikianza nilikuwa karibu kilo 90. Saizi niko karibu 72. Nimezipoteza. Kwa hivyo la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna wakati ufika ndugu, ukafika kama saa 9 hivi, ikawa huwezi hata kuzungumza, wacha kutembea, kuzungumza. Na kila mtu Ramadhani ina affect kivyake. Kuna wengine huwezi lala kwa sababu ile njaa. Kuna mwingine hauwezi kuwa unatembea, lazima ulale. Kuna wengine huoni, na watu wengine zote zinawapata.
Kuna saa unakaa unaangalia ubao hivi unakosa kuona mbele kwa ile hali ilivyo. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba nasema ni kwa kuwa ili umche Mwenyezi Mungu. Unajua ikikujia hivyo unafikiria kufanyaje? Kufungua. Shetani anakuambia fungua bana. Sasa mtu ambaye ana imani anaingia chumbani, anapiga maji, anakuwa sawa. Unajua sisi hata maji hatunywi. Kinyume na dini zingine, dini zingine maji unaruhusiwa, chakula ndio uruhusiwi. Sisi hata maji unywi. Kwa hivyo kila anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema faman kana minkum maridhan, anaokuwa katika nyinyi mgonjwa. Sasa nataka kuambia nani ambaye anaruhusiwa kutofunga? Faman kana minkum maridhan, yote anayekuwa katika nyinyi mgonjwa, au ala safar, ama safari yenye uzito, fa iddatu min ayamin ukhra, atalipa siku za mbele. Kwa hivyo tumegawanywa mara tatu au mara nne. Kigawanyo cha kwanza ni kila mu'min anafaa kufunga, kila mu'min. Lakini mtu mgonjwa na mwenye kunyonyesha na mwenye safari ameruhusiwa kutofunga, lakini atalipa. Kigawanyo cha pili. Kisha kuna mtu ambaye kwamba hafai kufunga, na hapo katika watu wagonjwa pia wanawake wenye ujauzito ambao unadhurika, ama mwanamke mwenye hedhi au nifas pia anatolewa. Mtu wa tatu anatolewa sasa, huyo hafungi na alipishwi, ni mtoto mdogo na mwenda wazimu. Alafu kuna wale ambao kwamba hawafai kufunga. Wale hawafai kufunga sasa bila shaka ni mtu ambaye kwamba hana imani. Kama huna imani wafunga nini? Naam.
Ramadhani huadhimishwa wakati gani? Kwa sababu kuna watu wanaamkanga tu wasikia haya tuko Ramadhani, wakati gani?
Tatizo kubwa lililotokea katika Kenya, wacha kuzungumza East Africa kwa sababu Tanzania wamejipanga vizuri sana. Wajua Tanzania ukiangalia kuhusu Uislamu wamejipanga sana. Wana mufti wa nchi ambaye anaheshimiwa, ana bendera, ana bodyguards, anakula mpaka mshahara wa serikali. Yaani yeye hata akija Kenya hawezi kuja kiolela, lazima ofisi ya Kenya ya Foreign Affairs, mambo ya nje, ijue, na akifika kila mahali anakuwa monitored. Kenya hatuna. Juzi juzi tumeweka, lakini bado ndio tunaanza. Kuna pia Kenya Muslims National Advisory Council pia wamekuwa na Grand Mufti ambaye pia naye bado hajafika, lakini anajizatiti sana.
Tu kidogo before endelee. Pia kwa hiyo council nilikuwa nikisikia kuna tu siasa kidogo kidogo, kuna watu wanapinga vile mli launch. Nilisikia sikia fununu tu.
Kuna shida kubwa. Shida kubwa ni kwa kuwa kuna chama chaitwa Kenya National Muslims Advisory Council, Baraza Kuu la Ushauri wa Kiislamu nchini Kenya, ambalo liliweza kuzindua mufti zaidi ya miaka 10 iliyopita, zaidi ya miaka 10 iliyopita, na wamekuwa pia na mamufti katika kila jimbo nchini Kenya. Alafu sasa hii council ikaja ikaleta mufti tena. Hapo ndio sasa siasa zimeingilia. Walikuwa wanaomba watu wa Kenya National Fatwa Council badala ya kusema mufti ule mkubwa wao aitwe chairman. Kwa hivyo unaona ni vurugu ambao kwamba Waislamu wenyewe wameizua wenyewe kwa kutaka. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba yako. Kwa hivyo sasa unakuta nchi kama Tanzania mufti anakubalika na serikali, akisema kauli yake ni sheria. Uganda kuna mufti, kauli yake ni sheria. Kenya wangefika pale, walikuwa takriban wamefikiria kufika pale, lakini ile kuzua vyama viwili wakaweka mufti wawili, ile kugongana kuisha. Unajua Mungu alituambia kwenye Qur'an, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Wala tanaza'u, msizozane ama kugombana, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, nguvu yenu itapotea. Sasa mufti wa Kenya wote pande mbili wanachukuliwa kama kitu ambacho kwamba hakiko, lakini kama wangeshikilia kwa kuwa wacha tuunde hiki chama tushikane na hiki, kisha labda tufanye uchaguzi, nani atachaguliwa Grand Mufti na mufti kila kaunti, wangekuwa na nguvu, lakini hawana. Mimi mwenyewe ni mufti wa jiji la Nairobi. Hii jiji la Nairobi, mimi ni mufti hii kaunti mzima ya Nairobi, na nashukuru mimi naheshimika ni serikali, naheshimika ni mashirika, kwa sababu nilichaguliwa kitambo, na mashirika yote yanayotaka mufti Nairobi huona mimi ndio nafaa na nastahiki kwa sababu ya mafunzo yangu na kazi ninayofanya. Lakini unaona sikuwa tunaheshimiwa kwa sababu ya wao kunipa cheo, Naheshimiwa mimi kwa ile kazi ninayofanya, kwa kuwa nasomesha chuo kikuu cha Nairobi na vyuo vingine vitano hapa nchini Kenya. Vile vile mimi nakaa katika bodi kadhaa za serikali kubwa kubwa. Sasa hiyo heshima serikali imenipa, ndio maana kisikia naitwa mufti, wananipatia kwa ile heshima ninao tangu zamani. Siko kwa nimepewa heshima kwa sababu ya kuappointiwa ni hao. Kwa hivyo bila hii kuweza kutunukiwa hicho cheo na wao, bado heshima yangu inabaki. Ndio nasema wanafaa wakae chini tena wakubaliane tutaenda vipi ndio waheshimike. Bila hivyo iko tabu.
So wacha tukuje kwa Eid. Sherehe ya Eid pia vile vile ni nini? Tunataka tujue Eid ni nini, tunasherehekea nini?
Naam, shukran sana. Swali zuri sana. Eid maana yake ni furaha. Wajua, ningependa sana mtazamaji ajue katika digrii tatu nilizokuwa nazo, ya kwanza ni ya lugha ya Kiarabu kutoka chuo kikuu cha Nairobi, na vile vile ya dini, si Uislamu, dini zote. Alafu masters nimeangazia comparative religion, kuweza kuangalia dini zote zafanya kazi vipi. Ya tatu ni ya uongozi, PhD, udaktari, mambo ya uongozi. Kisha nikafanya sheria diploma, na nikafanya degree ya sheria ya Kenya, degree. Sasa nalosema ni kwa kuwa unapouliza maswali mengi ya Kiislamu yanaingia kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana hata Ramadhan nilikujibu kupitia lugha. Sasa hata Eid maana yake ni furaha. Ukisikia mtu aitwa Eid ni furaha. Sasa ukisikia hii, kuna Eid mbili kwa Uislamu ama tatu. Eid ya kwanza ni kile Ijumaa ni Eid, yani siku ya furaha. Lakini kuna Eid zinazojulikana mbili kubwa. Eidul Fitri, maana Eid ya kufungua. Fitri ni kufungua, maana ilikuwa tumefunga, sasa tuanza kula, ndio ikaitwa Eidul Fitri. Kisha kuna Eidul Adha, Eid ya kuchinja, ile wakati wa haji, na wengine huita Eidul Haji, Eid ya haji pia haina makosa, lakini vizuri kuita Eidul Adha. Sasa hii siku ya Eid nayo pia ni kama siku ya mwanzo wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema sumu liruyati, fungeni mkiona mwezi, wa aftiru liruyati, na mfungue mkiona mwezi. Kwa hivyo hatuwezi fungua kwa kuambiwa ni mtu ati Deputy Chief Kadhi amesema, hatuwezi. Tutatizama mwezi, tukiuona ndio tutaweza kufungua. Na kitu kizuri ambacho kama kiko, kumekuwa na lalama na malalamiko kwa kuwa baadhi ya ulamaa mashehe wa Kenya wanasema tufunge nchi yote ikiona mwezi. Kwa ndugu zetu wa Tanzania ni watu mahodari sana, wamesoma, na Uganda hawakubali. Kwa sababu ndugu yangu, Kenya saizi kama ni mchana, kuna nchi watu wamelala. Watu wengi hawajajua hiyo kitu. Sasa wale mashehe hawajai safiri. Mimi nimesafiri nchi 34 duniani na naenda nchi 35 Cuba baada ya wiki, na nitaenda Marekani kukaa muda fulani. Sasa mimi nimesafiri, najua hayo. Nimetoka Kenya mchana, nimesafiri masaa 10, nafika mahali mchana ndaona haiwezekani. Nikipigia watu simu nyumbani wananiambia tumelala. Mimi naelewa. Sasa mimi ukiniambia nifunge na mwezi yote sikubali, sababu nimesafiri. Kuna mashehe hawajasafiri kabisa, hawajui. Hata tukisema hii story wanaona kama ni dhihaka. Ukiambia ati saizi kuna nchi watu wamelala ni usiku, wanasemaga nyinyi ni warongo. Sasa hao ndio mashehe wanasemaga tufunge mwezi ukionekana mahali popote duniani na tufungue mwezi ukionekana mwezi mahali popote duniani. Wanasemaga mwezi wa kimataifa. Hakuna hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza na akasema watu wafunge kwa kuona mwezi kwao. Ndio maana Kenya, Tanzania na Uganda kuna jopo ambalo huangalia mwezi pamoja. Kenya tukiuona, tukithibitisha, tukiambia Tanzania watafunga na sisi ama kufungua na sisi, na wao wakiona tutaambia sisi, na Zanzibari na Uganda. Kwa hivyo ni jambo limekuwa kwa miaka yote, lakini tuwashikitika kwa kuwa kuna watu wanaanza kulivunja hilo jambo saa hizi. Zaidi ya miaka 50 imekuwa tuna hiyo shida. Sasa tumeanza mwaka jana na mwaka huu, na hii italeta mzozo mkubwa Kenya baina ya Waislamu na vile vile italeta mzozo katika East Africa. Lakini mtu twamuomba sana kuweza kujichunga, na tushamueleza, tushamwandikia barua leo tunakutana naye, ni Waziri Kindiki. Kwa sababu katika sheria ya Kenya, waziri wa usalama na mambo ya ndani ndiye amepewa jukumu la kugazette hizi sherehe za public holiday.
Si Kindiki tu, akitoka yeye akija mwingine atakuwa ni yule mwingine. Sasa kwa hivyo tutoa nasaha kwa mawaziri wote watakaokuja Kenya wa usalama na mambo ya ndani, wahakikishe wanapata rai za ulamaa, wajue Chief Kadhi ni mfanyikazi wa serikali. Akiwa advise kitu wasimsikize kwanza, waulize wale wanachuoni, sababu Idi ni ya wanachuoni, si ya serikali. Kwa hivyo akifanya hivyo waziri atajiharibia sifa, ataharibia Kenya sifa. Kama mwaka huu mtaona, na mimi nakwambia Kenya itaaibika sana dunia mzima.
Nyinyi pengine mlikuwa mnapendekeza hii gazette notice ya public holiday, pengine ingefaa ikuwe siku gani?
Sasa hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni mkiona mwezi na mfungue mkiona mwezi. Sasa hapo ndio watu wanachanganyikiwa. Kwa mfano hivi tuko Kenya kumechanganyika. Public holiday imetolewa tarehe 21, public holiday ambayo itakuwa ni Ijumaa, ambapo ukiangalia miaka yote imekuwa Chief Kadhi wote waliotangulia kwa zaidi ya miaka 20 wakielekeza serikali siku ya kuweka public holiday inawekwa tarehe 1 ya Shawwal, maana Ramadhani inakuwa tarehe siku 29 ama 30. Ili jambo ni muhimu watu waelewe. Sasa tuanze kwanza kufunga kwanza, ndio tusiingie kufungua kwanza. Tuzungumza hii kwa sababu ndio imeleta shida zaidi. Kufunga Shaaban, mwezi wa Shaaban una siku 29 ama 30. Sasa mwezi unatizamwa, ukishapatikana kuna komiti za kuangalia mwezi nchini Kenya. Mimi nimekuwa ni mwenyekiti wa kutizama mwezi katika Nairobi na bara mzima. Nairobi and unajua Kenya kuna majimbo 8. Nairobi ni capital city ambapo kwamba huhesabika kama jimbo lakini ni ndogo. Sasa mimi Nairobi na majimbo yengine yote ya bara mimi nimekuwa ndio mwenyekiti. Kisha kuna kule Pwani, kisha kuna kule. Sasa mimi huku ndio nimekuwa mwenyekiti. Sasa huwa tuna komiti Kenya mzima, tunakaa mwezi, mtu akiona mahala popote anatupigia simu. Akitupigia simu tunahakikisha ndio tunampigia simu Chief Kadhi anatangaza. Kwa hivyo Chief Kadhi hana jukumu la kutizama mwezi. Na hata kutangaza mwezi kwenye katiba ya Kenya, Chief Kadhi hiyo kazi hana. Ni sisi tu ile kumheshimu na kumpenda tukamwambia kuwaga unatangazia sisi. Na yeye ndiye ana advise serikali pia kuhusu kugazeti. Kwa hivyo unaona kufungua ni hivyo, kufunga ni hivyo na kufungua ni vile vile. Sasa shida iliyotokea ni kwa kuwa huyu Chief Kadhi alokuwa sasa, Chief Kadhi asha retire, amestaafu. Kuna yule ambaye kwamba anashikilia, ni kana kwamba kidogo majukumu hayaelewi ama anayapapia. Sasa amemwambia Waziri Kindiki, kwanza alimwambia iweke tarehe 24 ambapo kama Jumatatu. Tukampigia Waziri Kindiki tukamwambia utaonekana mpumbavu. Unajua sisi kama viongozi wa kidini na wasomi, kwa sababu mimi nachukuliwa kama mwenyekiti wa wasomi wa Kiislamu nchini Kenya kwa sababu nina degree 4. Na degree 4. Sasa tukampigia Waziri Kindiki tukamwambia utachekelewa, you'll be a kizungu, you'll be a laughing stock. It has never happened, haijatokea tena, kwa sababu sasa hiyo itakuwa ni Eid ishamalizika, unaweka public holiday mwisho, kwa sababu Eid inafaa kuingia Jumamosi, Eid ya Waislamu tarehe. Sasa tukiangalia mwezi, aha, ndio Eid. Sasa kitu nachosema ni kwa kuwa tukiweka Eid kwa kuwa ni 21 public holiday, ni ngumu mwezi kuonekana. Hata ulamaa na wanazuoni wa jua na nyota wameweza kueleza. Sasa hili linamfanya huyu Chief Kadhi ambao kama ni deputy Chief Kadhi ambaye ana act kuchukiwa ni Waislamu takriban wote. Leo Kenya mzima kuna press conference Kenya nzima, watu kumpinga wa hii kauli ambayo kama amefanya. Na Ramadhani ya mwaka jana pia alifanya Chief Kadhi alikuwa amesafiri akafanya hivyo hivyo tena, sasa mwaka huu amefanya tena. Kwa hivyo ikiwa watu atasema kesho ni public holiday na watu watakuwa wanafunga, inawasaidia nini? Sababu takriban ile inajulikana kwa wanazuoni wa sayari na jua na mwezi na kila kitu, ni kwa kuwa kesho kuweza kuwa ni Eid ni ngumu sana. Kwa hivyo watu wengi watakuwa bado wamefunga na ni public holiday. Sasa anamfanya mpaka waziri pia aonekane hafai, na yote ni kupigania public holiday. Si lazima public holiday, kwa sababu sisi hupewa public holiday ndio tuweze kuenda kujumuika na wenzetu, lakini Eid imekuwa Jumamosi. Tukubali tu Mungu mwenyewe ameweka Jumamosi. Jumapili pia tusherehekee na ndugu zetu wa Kristo na watu wengine. Kulazimisha iwe lazima kuwe na gazeti public holiday, hapo ndio kuna kazi.
Na pengine nilikuwa nataka kujua hii sherehe ya Idd ul Fitr, sijui kuna specific ile vitu yenye nafaa pengine watu wakule, ichinjwe, ama ni chochote tu ile unafikiria unaweza amka tu.
Na siku ya Eid ni siku ya furaha. Kuna mambo matano ambayo kwamba ni muhimu sana watu wakumbuke. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, walitukmilu al-idda, mtimize idadi ya Ramadhan, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, kisha mupige takbir kwa kuwa Mungu amewaongoza. Kwa hivyo sasa siku ya Eid kitu cha kwanza ni watu kupiga takbir. Nafikiri utasikia watu siku hiyo kila mahali wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wanasema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye alisema Ramadhani kisha tumpigie takbir, kumtukuza. Jambo la pili, kuvaa nguo mpya. Mtu anafaa avae nguo mpya na ikiwezekana iwe nyeupe wakati akienda msikitini, ikiwezekana, si lazima, lakini akivaa nguo nyeupe, kanzu nyeupe, suti nyeupe, dress nyeupe ni bora zaidi. Lakini kama hakuna uwezo, na pia nchi zetu kama Nairobi hivi ni mahali kwa mvua saa zingine, ukienda na nguo nyeupe utatoka na matope, unaruhusiwa kutovaa nyeupe. Alafu jambo la tatu ni kula chakula kizuri cha halali, na mzuri zaidi ni kula tende na maji. Hiyo siku ya Eid mwanzo, kitu cha kwanza kufungua nayo, kama vile tu sunna ni kufungua saumu kwa maji na tende, basi hata hiyo siku chakula ya kwanza mtu anafaa kula ikiwezekana ni tende na maji, lakini tende ni adimu na ni ghali, kwa hivyo inakuwa ni shida kupatikana tende saa zingine. Kwa hivyo mtu anaweza kula chakula chochote, lakini kiwe ni cha halali. Alafu jambo la nne ni kutembeleana. Hiyo ni kitu muhimu sana katika siku ya Eid. La tano ni kuswali swala ya Eid rakaa mbili na kusikiliza khutba mbili, ni muhimu sana. Kuna watu swali rakaa mbili wanahepa, yeo haujaswali swala ya Eid. Ino lazima uswali na usikize khutba. Kisha vile vile kutembelea wagonjwa na vile vile kutembelea makaburi. Ni sunna kubwa kutembelea walokufa, kwa sababu ni siku ya furaha, pia nao tuwe na furaha na wao na kusaidiana. Tukiona mtu yote ambaye kwamba hana chakula siku hiyo tumpe, na lazima mtu atoe zakatul fitri, ni lazima kabla ya kwenda katika kuswali.
Pengine tukimalizia malizia tu hii wakati wa Ramadhani yote pamoja na wakati wa sherehe za Eid, je, Muislamu ama pengine mwenye anafuatilia mfungo huu anafaa kuwa na tabia za aina gani?
Uonekane katika nafsi yake, ndiyo essence, ndiyo jukumu na ndiyo madhumuni ya funga, kumcha Mwenyezi Mungu. Ya pili, Muislamu aonekane ni mnyenyekevu. Utakuwa na fujo vipi ukiwa na njaa? Unless wewe haujafunga. Jambo la tatu, uwe mtu wa subra sana. Ndio Mtume Muhammad SAW alituambia, ikiwa umefunga na mtu akutukane ama atakupiga, mwambie inni swaim, mimi nimefunga, achana na mimi. Subra. Jambo la nne, utoaji. Kutoa, mtu anafaa awe ni mtu wa kutoa sana,
Pesa ama ni
pesa, chakula, usaidizi wote ambao unatakana kwa mtu. Na jambo la tano Muislamu anafaa kuzingatia ni kuepuka maasi yote. Maasi mtu aepuke ndani ya Ramadhani, na Ramadhani kisha aendelee kuepuka.
Naam, asante sana.
Shukrani za dhati, tutatafuta time wakati tukuje.
Ndio.
Naam, shukrani za dhati. Huyu amekuwa ni Hassan Kinyua ambaye natumai kwa amekufafanulia wewe pamoja na mimi kuhusiana na sherehe hizi za Ramadhan pamoja na sherehe ama mfungo wa Ramadhan pamoja na sherehe ya Eid ul-Fitr ambayo itakuwa ikifanyika siku ya Jumamosi. Naam, shukrani za dhati. Mimi naitwa Kevin Sewe. Kwa heri ya kuonana na nakutakia Idd ul Fitr ya kufana.